Hujambo na karibu sana katika ripoti ya muda huu. Rais wa Urusi Vladimir Putin mnamo Julai 31 aliamuru kuongezeka kwa bonasi ya ishara kwa wanajeshi wapya wa kijeshi kuhudumu huko nchini Ukraini kwa rubo takriban 400,000 ambazo ni zaidi ya dola 4,600. Amri hiyo ya rais wa Urusi iliyochapishwa kwenye tovuti ya serikali iliongeza maradufu malipo ya donge nono ya rubani ya rubo 195,000 ambapo mwanzoni aliahidi waajiriwa mnamo Septemba ya mwaka 2022. Urusi inatafuta wanajeshi wapya kwa vita vyake wakati uvamizi wa kiwango kamili ukiendelea kuchukua athari kubwa kwa nguvu kazi ya jeshi lake hilo. Raia wote wa Urusi na wageni ambao walitia saini kwa huduma ya mwaka mmoja kati ya Agasti 1 na mwisho wa mwaka 2024 itastahiki bonasi iliyoongezwa na rais huyo wa Urusi Vladimir Putin. Ambapo pia waraka huo unasema ya kuwa malipo hayo yamekusudiwa kutoa njia za ziada za msaada wa kijamii kwa wanajeshi na familia zao. Pia inapendekeza ya kwamba wasimamizi wa Urusi katika Ukrania wote watoe kiasi kingine cha rubo 400,000. Na pia mamlaka za mkoa kote nchini Urusi tayari zimeanza kutoa motisha nyingine za kifedha kwa wale wanaoweza kuajiri sekta hiyo. Naye meya wa Moscow kuitwa Sergei Sobyanin alisaini agizo mnamo Julai 23 akianzisha bonasi ya usajili wa mara moja ya rubo milioni 1.9 ambazo ni sana dola 21,200 kwa wakazi wa mji ambao wanajiunga na jeshi katika nchi hiyo. Wakati mamlaka zingine za mkoa pia zimeanzisha mafao yao ya usajili kama vile rubo milioni 1 ambazo ni sana dola 11,200 huko Krasnodar Krai na rubo 500,000 ambazo ni sana dola 5,600 huko Dagestani, ambapo pia bonasi ya usajili ya Moscow inaonekana kuwa ndiyo inayoripotiwa zaidi hadi wa leo. Urusi iliwaandikisha bidhaa karibu 300,000 wakati wa uhamasishaji mdogo mnamo Septemba ya mwaka 2022, lakini inatafuta pia kuzuia rasimu pana, mara nyingi ikilenga wasajiliwa kutoka mikoa isiyo na nguvu ya kiuchumi au wahamiaji. Ukraini inaamini ya kwamba Urusi inaendelea kuajili wanajeshi karibu 30,000 kila mwezi na hivyo kufanya jeshi la Urusi lisawazishe hasara zake ambazo kila siku jitokeza katika uwanja wa mapigano katika taifa hilo la Ukraini. Wakati Urusi haichapishi takwimu zake za majeruhi, Ukraini yenyewe inaamini ya kwamba hasara za Urusi zimezidi wanajeshi 570,000 waliopoteza maisha au kujeruhiwa kufikia mwishoni mwa mwezi Julai ambao umeweza kutamatika siku ya jana, siku ya Jumatano. Japo pia hata nchi ya Ukraini yenyewe haiweki wazi taarifa za maafa zaidi kwa wanajeshi wake ambao wanapoteza maisha kila siku au ambao wamekwisha kupoteza maisha tangu kuanza kwa uvamizi kamili mnamo Februari ya mwaka 2022.